Ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Swali linaulizwa na Mheshimiwa Naghenjwa Livingstone Kaboyoka, mbunge wa Same Mashariki.
Kulikuwepo na ahadi nyingi wakati wa kampeni kutoka kwa marais wa awamu ya 4 na 5 kuwa barabara ya kutoka Mkomazi kupitia Bendera, Kihurio, Ndungu, Maore, Kisiwani hadi Same mjini itajengwa kwa kiwango cha lami. Je, nini tamko la serikali kuhusiana na ahadi hizo?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Injinia Edwin Amandus Ngonyani.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Naghenjwa Livingstone Kaboyoka, mbunge wa Same Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara ya Mkomazi, Kihurio, Ndungu, Kisiwani hadi Same ni barabara ya mkoa yenye urefu wa kilomita 96 inayohudumiwa na wizara yangu kupitia wakala wa barabara TANROADS. Ili kuhakikisha kwamba barabara hii inapitika katika majira yote ya mwaka, serikali imeendelea kutenga fedha za kufanyia matengenezo ya aina mbalimbali. Aidha, jumla ya kilomita 19.2 zimekamilika kujengwa kwa kiwango cha lami katika maeneo yenye watu wengi ya Kisiwani, Gonja, Maore na Ndungu. Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza ahadi za serikali kuhusu barabara hii, wizara yangu kupitia wakala wa barabara TANROADS imepanga kufanya usanifu wa kina kuanzia Same, Kisiwani, Gonja, Bendera hadi Mkomazi ambapo ni kilomita 96 katika mwaka wa fedha 2016-17, ikiwa ni maandalizi ya kujenga barabara yote kwa kiwango cha lami kama viongozi wetu wakuu walivyokuwa wameahidi. Mara usanifu wa kina utakapokamilika, serikali itatafuta fedha ili kuijenga barabara hii kwa kiwango cha lami.
Mheshimiwa Susan Lyimo, hujaridhika swali la nyongeza?
Ni kweli Mheshimiwa Spika, sijaridhika kwa sababu ukiangalia kwa miaka takribani 10 toka wameanza kujenga hivi vipande vidogo vidogo, wamejenga kilomita 19 tu. Ina maana hizi kilomita 96 labda zitatumia miaka mingine 30. Swali, kwa kuwa barabara hii sasa ilianza kujengwa kwa vipande vya lami toka 2008, ambapo makaravati yale au lami zile ziliziba kabisa makaravati, hali inayopelekea wananchi wa Ndungu na Maore ama kufariki au mazao yao kuharibika kutokana na mvua au maji yale yanayotuama. Ni lini sasa mtahakikisha kwamba makaravati yale yanajengwa ili wananchi watani zangu kule wasipate matatizo pamoja na vifo? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, naelekea kwangu sasa. Kwa kuwa barabara ya Kawawa hadi Marangu Mtoni ilijengwa kwa lami mpaka kiasi cha nusu, lakini cha ajabu barabara hiyo imejengwa kiwango cha lami, lakini madaraja yote hayajajengwa, hali ambayo inapelekea magari kuanguka na watu wameshafariki. Ni lini barabara hiyo madaraja katika barabara hiyo yatajengwa, hasa ikizingatia landscape ya Kilimanjaro?
Mheshimiwa Bunge, ile barabara ya kwanza ya Mheshimiwa Naghenjwa ya kutoka Same Kihurio Ndungu ndiyo barabara pekee katika mkoa wa Kilimanjaro isiyokuwa na lami. Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Susan Lyimo maswali yake mawili ya nyongeza kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa barabara hiyo ambayo Mheshimiwa Spika umeisema haina lami na ni barabara pekee sio na lami
katika barabara za TANROADS za mkoa,
ni kama tulivyosema katika jibu la msingi kwamba sasa tumeidhamiria kuijenga barabara hiyo yote kwa lami na tutaanzia Na upembuzi yakinifu pamoja na usanifu wa kina ambao unafanyika katika mwaka huu ujao wa 2016-17 wa fedha, na naamini waheshimiwa wabunge mtaipitisha bajeti yetu ili tuweze kuifanya hiyo kazi, tuweze kutekeleza ahadi za viongozi wetu wawili waliopita kama ambavyo waheshimiwa wabunge wa maeneo hayo wanapenda. Mheshimiwa Spika, kwa swali la pili nimejulishwa na TANROADS, CEO wa TANROADS kwamba amelisikia na tutakuja kulitolea jibu wakati wa bajeti ya wizara.
Asante sana, nakushukuru sana. Majirani wa Same, Mheshimiwa mbunge wa Mlalo, Mheshimiwa Shangazi.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Kwa kuwa ukikaa karibu na waridi unanukia, basi na mimi naomba niombee barabara yangu ya kutoka Mkomazi kwenda Mnazi Lunguza hadi Mng'aro sasa ifikiriwe kujengwa kwa kiwango cha lami. Naomba Mheshimiwa Waziri atuambie ni lini barabara hii itaingia katika mchakato huo. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Injinia Ngonyani kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, naomba kumjibu Mheshimiwa mbunge kwamba tumepokea ombi lake na tutaenda kulifanyia kazi. Muda si mrefu tutamletea majibu yaliyo sahihi.
Tunaendelea waheshimiwa wabunge, kwa sababu ya muda, naona kabisa mnahitaji maswali ya nyongeza hapo. Sasa ni swali la nizamu ya Mheshimiwa George Malima Lubeleje, mbunge wa Mpwapwa.
Barabara ya kutoka Gulwe kuelekea Berege Chitemo hadi Mima na Sazima kupitia Igoji Kaskazini hadi Iwondo na kufika Fufu inahudumiwa na halmashauri ya Mpwapwa na ni mbaya sana. Je, ni lini serikali itaipeleka barabara kuhudumiwa na TANROADS? Injinia Edwin Ngonyani, naibu waziri, anaendelea kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa George Malima Lubeleje, babangu na mbunge wa Mpwapwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, napenda kumshauri Mheshimiwa mbunge, na kama ambavyo tumeongea kwamba maombi hayo yaanzie katika bodi ya barabara ya mkoa wa Dodoma, na namhakikishia Mheshimiwa Lubeleje, na kama ambavyo tumewasiliana, maombi hayo yatakapofika wizarani tutayafikiria pamoja na maombi yale mengine yote, na uhakika yatafika mahala pale ambapo yanatakiwa. Na hayo yote ni kwa mujibu au matakwa ya sheria ya barabara namba 13 ya mwaka 2007 na kanuni ya 43(1) ya kanuni za management ya barabara za mwaka 2009. Aidha, ninatoa wito kwa halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa kuendelea kuifanyia matengenezo ya aina mbalimbali barabara hii kwa kutumia fedha za mfuko wa barabara zinazotengwa kupitia bajeti ya ofisi ya Rais TAMISEMI ili iweze kupitika majira yote ya mwaka. Na kwa kweli tusiendelee kumpa kazi kubwa ya Mheshimiwa Lubeleje ya kuja wizarani kwetu kama ambavyo anaifanya, ili tuweze kuikamilisha hii barabara iweze kupitika na kusiwe tena na malalamiko makubwa kama yalivyo kwa sasa, kwa mujibu wa Mheshimiwa Lubeleje kadri anavyoyaleta wizarani kwetu.
Mheshimiwa George Malima Lubeleje, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, nimeleta maombi yangu wizarani kwa sababu halmashauri ya wilaya haina uwezo wa ukarabati barabara hii ya Gulwe, Berege, Chitemo, Mima, Sazima, Igoji Kaskazini, Iwondo, Fufu na Iwondo. Sasa hivi haipitiki, Mheshimiwa Naibu Waziri. Wananchi wanapata tabu, hasa abiria kufika makao makuu ya wilaya. Na ndio maana nimeleta, na tayari tulikuwa na kikao cha bodi Ya ushauri ya bodi ya barabara tarehe 29 mwezi wa pili nilipeleka ombi hili. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Naibu Waziri muifikirie barabara hii kuipandisha hadhi ili TANROADS waweze kuitengeneza. Swali la pili, barabara ya kutoka Mbande Kongwa kwa Mheshimiwa Spika, Mpwapwa na Kibakwe kwa Mheshimiwa Simbachawene Waziri wa TAMISEMI. Hii barabara imeahidiwa kutengenezwa kwa kiwango cha lami, na ahadi hiyo ni ahadi ya Mheshimiwa Rais mstaafu Kikwete mwaka juzi na mwaka jana wakati wa kampeni za CCM. Mheshimiwa John Pombe Magufuli rais wetu aliahidi kuitengeneza barabara hii ya Mbande, Kongwa, Mpwapwa mpaka Kibakwe kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Waziri, huoni kwamba kuna umuhimu wa kutengeneza barabara hii ambayo ni kiungo kubwa cha majimbo matatu, Kongwa, Mpwapwa na Kibakwe?
Majibu ya maswali hayo ya Mheshimiwa Lubeleje. Kumbuka na Mheshimiwa Simbachawene anakusikiliza kwa makini sana hapo, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Lubeleje pamoja na kwa niaba yake Mheshimiwa Job Ndugai na Mheshimiwa Simbachawene, na nikianzia hilo la pili kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara hii kama ambavyo tumejibu hapo nyuma kwamba serikali imedhamiria kuijenga na imeanza kuijenga na itaikamilisha mapema kwa kiwango cha lami kutokea Mbande, Kongwa, Mpwapwa hadi Kibakwe kama ambavyo Mheshimiwa Lubeleje, Mheshimiwa Job Ndugai pamoja na Mheshimiwa Simbachawene walivyokuwa wakitusukuma katika kuhakikisha hii barabara inakamilika kwa haraka. Na nawahakikishia mtapata majibu mazuri zaidi wakati wa bajeti hilo kuhakikisha kwamba ninachokisema hapa na kwa kweli hatutarajii kitu ambacho Mheshimiwa Lubeleje mnamfahamu ni mtu wa siku nyingi sana, na hatungependa aendelee kufika mara zote ofisini kwetu kufuatilia barabara hii mara kwa mara. Ni lazima tuifikishe mwisho.